Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma ikhwani, ama ndugu zanguni wapenzi watukufu, ndugu zanguni wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, kwamba leo kuna jambo moja nataka tu fahamisheni, au mnaweza kama mnafahamu wengine, lakini wengine mkawa hamjui. Ama ndugu zanguni wapenzi watukufu, Mwenyezi Mungu kwanza awahifadhi na mashakili ya wanga na wachawi na washirikina na vitimbi vyao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie riziki zenu zipatikane kwa wepesi. Kama mtu katoka kwenda kutafuta riziki, Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie riziki kwa na kheri, na kama wale ambao waliokuwa na maradhi, Mwenyezi Mungu awaponyeshe maradhi yao, na wale ambao wanahangaika kutafuta kazi, Mungu awape kazi, na wale ambao wapo katika kutafuta kutaka mume, Mwenyezi Mungu awape waume waliokuwa wema, na wale ambao wanaotafuta wake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awape wake waliokuwa wema. Ama wapenzi wa Maalim Shabani Online, leo nataka niwafahamishe kitu kimoja ambacho wachawi wanakitumia, kinaitwa chuma ulete, na hichi kimeenea sana katika miji yetu, katika majambo mbalimbali na sehemu mbalimbali. Wachawi hawa chuma ulete wanachokifanya ni kuchukua pesa zako unazofanya biashara. Chuma ulete kazi yake ni kuja kuchukua pesa unayofanya wewe biashara. Yaani wewe unauza, yeye anakuja anachukua kama ya kwake. Mungu awashughulikie hawa watu. Si watu wazuri. Kuta mtu mtaji wa 10,000, wa 20,000, 30,000, unasikia mara 10,000 imekatika hapo hapo. Hii ndugu zangu ni mtihani na ni msiba mzito. Mwenyezi Mungu awaongoze watu watubie mbele ya Mola wao, wakifa na hali hiyo Mwenyezi Mungu atakwenda kuwashughulikia. Ndugu yangu, ndugu zangu, dawa ya chuma ulete tunayotaka kuielekeza ni hii hapa, itegee kwa sikio kwa makini sana. Jambo la kwanza, unapokwenda katika biashara yako ukafika pale dukani, na hili watu wengi husema dawa ya chuma ulete, ukichukua pesa kama mtu unamdhania sio ni chuma ulete, yani uchukue ile pesa uiweke sehemu tofauti na pesa zingine usichanganye, hiyo wala sio tija, kwa sababu wanaichukua pesa si yule binadamu, anakuwa na jini special anakuja naye pale dukani. Yule jini wa kishetani ndiye anayekuja kuchukua pesa kwa mazingira ambayo wewe huyajui. Hata ukaiweka kule, ukaiweka wapi, ukafanya vyovyote vile, ikifika jioni ukipiga hesabu utakuta umeuza pesa nyingi, lakini pesa unaweza ukaziona ndogo. Wale majini wa kishetani ndio wanaowabeba hao wanadamu, wachawi wa kibinadamu ndio wanabeba na mashetani wa kijini, ndio wanaowarusha juu, ndio wanaowapitisha majumbani. Hawa ndio wanaowabeba katika mambo yao ya kichawi. Hata ukitaka kwenda sehemu yoyote wanakwenda, wanakuja sehemu nyinyi hamuwaoni. Wale majini ndio wanaowazuia kwa namna ya kichawi. Sasa wewe ukichanganya na pesa zako ulizouza, usipochanganya wala sio solution. Solution ni hii nitakayokupa ndugu yangu katika imani, wala usiipuuze. Jambo la kwanza unalotakiwa kukifanya ukishakuwa dukani kwako, kwanza unapofungua duka lako, fungua kwa bismillahi 41. Upo mlangoni umesimama, soma bismillahi 41. Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim mpaka 41. Kisha ile ya 41 usiseme Bismillahir Rahmanir Rahim. Fungua kwa kusema tu Bismillah, ile kufuli, alafu fungua duka lako, kama ni genge lako, kama ni sehemu yako unauza vitumbua, kama unauza biashara ya yeboyebo, unauza ndara, unauza nyanya, vyovyote itakavyokuwa, sema bismillah. Kama ni umefunika turubai, basi bismillah, usimalizie rahmanir rahim. Alafu fanya kama unachoma maandazi, soma kwanza bismillah 41. Ile 41 chukua andazi la kwanza utakalolichoma, au kama ni sambusa ya kwanza, kama ni whatever, vyovyote itakavyokuwa, sema bismillah. Baada ya hapo, endelea kushughulika na mishughuliko yako. Mteja yoyote atakayekuja, uwe unamdhania kwa kheri, unamdhania kwa shari, yeyote atakayekuja kutoa pesa, na usiseme bismillahir rahmanir rahim. Kwa nini usimalizie rahman? Unaposema rahmani unasema Allah ni mwingi wa rehema, arrahim ni mwenye huruma, na Allah huruma yake anamuonea huruma hata mchawi. Mwenyezi Mungu alivyokuwa na huruma, hata mwizi anamuonea huruma, na ndio maana anafanikisha mara nyingi anaiba.
Wewe ukimalizia Rahman Rahim, basi hata huyu chuma ulete ataonewa huruma na Allah, japo anakuja kupata riziki ya haramu, lakini ndio huruma ya Allah itamjia. Usimalizie Rahman Rahim. Cha kukifanya, ukipokea pesa sema bismillah. Usimalizie Rahman Rahim, sema bismillah. Chukua ile pesa, ukishamwona mteja huyo anakuja na ukaribia, iseme kwa moyo moyo, usiseme mpaka yakasikia. Sema bismillah. Ndugu zanguni, chukueni hii, bado inaendelea hii dua. Unamaliza vipi na pesa haiondoki? Ni fupi tu, si ndefu sana, lakini klipu zetu tunazitoa kidogo kidogo ili watu wapate kuzizingatia na kupata kufahamu. Ukipokea pesa sema bismillah, na utakaporudisha chenji kuna dua utaisema. Wallahi thumma wallahi, hachukui chuma ulete yoyote hiyo pesa, na pesa zako utazikuta salama, vile utakavyouza ndivyo utakavyozikuta. Sema bismillah wakati wa kupokea, na utakapomrudishia chenji kuna dua utaisema, ni fupi tu. Mwenyezi Mungu atakukinga na chuma ulete inshallah. Usiache kufuatilia vipindi vyetu hivi, fuatilia vipindi vyetu kwa umakini, usisahau kusubscribe, kushare na wengine wapate faida, na kufuatilia katika channel yetu ya YouTube Maalim Shabani Online TV, na katika Facebook tufuatilie kwa jina la Maalim Shabani, uje kupata faida ya hii dua ya chuma ulete. Tutaimalizia hiyo dua kipindi unarudisha chenji unasemaje, alimradi mtu asichukue pesa yako katika biashara yako. Mimi ndugu yenu Maalim Shabani, kama hamjaelewa kuna sehemu pa kuuliza niulizeni kwa kupiga simu 0625 57 52 72. Mimi ndugu yenu Maalim Shabani, wassalamu alaikum, na wapendeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.